Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Mashabiki wa Yanga SC, kuna jina moja limeendelea kung'ara ndani ya kikosi cha wananchi, nalo si jingine bali Prince Dube. Mshambuliaji huyo hatimaye ametunukiwa tuzo ya mchezaji bora wa Yanga kwa mwezi Disemba, tuzo inayodhaminiwa na NIC Insurance, baada ya kuonyesha kiwango cha juu kilichowavutia wengi ndani na nje ya uwanja. Ndani ya mwezi Disemba, Dube hakuwa tu mshambuliaji wa kawaida. Alikuwa ni moto wa magoli, alikuwa ni mfanyakazi uwanjani, na zaidi ya yote alikuwa ni sehemu muhimu ya ushindi wa Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kila alipokanyaga dimbani, alionyesha dhamira moja: kuipigania Yanga. Magoli yake, harakati zake na kujitoa kwake vilitosha kabisa kuwashawishi kamati ya tuzo hiyo kumpa heshima aliyostahili. Kwa mujibu wa uongozi wa Yanga SC, utoaji wa tuzo kama hizi ni utaratibu wa kawaida ndani ya klabu unaolenga kuwatambua wachezaji wanaofanya vizuri, lakini pia kuongeza morali, bidii na ushindani wa ndani ya kikosi. Kupitia tuzo hii, Prince Dube ameendelea kuthibitisha kuwa yeye ni nguzo muhimu katika safu ya ushambuliaji ya Yanga na mmoja wa wachezaji wanaoaminika katika harakati za klabu hiyo kutafuta mafanikio ya ndani na kimataifa. Tuzo ya NIC Insurance Player of the Month ni sehemu ya ushirikiano kati ya Yanga SC na mdhamini wake, ushirikiano unaolenga kukuza vipaji, kuinua ushindani na kuhakikisha wachezaji wanapata motisha ya kuendelea kutoa kilicho bora zaidi kwa klabu. Na kwa kiwango anachoonyesha Prince Dube, swali linabaki moja tu: je, ataishia Disemba au ataendelea kutawala miezi mingine ijayo?
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.